Anayasema sema tu mdomoni, hayana matokeo. Wewe unasema sema tu juu hata maana yake nini? Ukishapata maana, shout hiyo maana. Sema hiyo maana. Sawa? Itafakari. Kwa anasema Joshua, kitabu hiki cha sheria kisije kikaondoka kinywani mwako. Anza kutafakari usiku na mchana. Kwa angalia sasa, nilikuwa nasema dimensions of what? Meditation. Sasa tunahama, tunakuja kwenye kitu kinaitwa precepts of meditation. Vitu vya kutafakari. Si sawa? Cha kwanza tunatafakari neno. Ndio maana anamwambia kitabu hiki kisiondoke, alafu yatafakari maneno yake. Cha kwanza tunajaza nini? Utu wetu wa ndani tunaujazia nini? Bwana asifiwe. Neno namba 1. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia mtu wa Mungu, ndio maana nakwambia lazima uwe na maandiko kadhaa moyoni mwako, kwa sababu kuna siku unaweza ukawa unaenda mahali hauna Biblia, si ni kweli? Lakini moyoni mwako Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Sawa? Kolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Sawa? Kwa angalia, kuna zamu ya kujiforce kushika maandiko. Lazima uwe na tabia ya kushika maandiko. Sawa? Sio wewe mimi tu nikitakaga nasoma kwenye Biblia nikitaka. Lazima uwe na tabia ya kushika. Sawa? Hata kama sio kwa kushika kwamba Mathayo 5:8, lakini unajua heri wenye moyo safi maana watamwona Mungu. Heri wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu. Sawa? Heri wapole maana watarithi uzima wa milele. Sawa? Unajua kabisa, unasema hivi, Biblia inasema hivi, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sawa? Sio necessary kwamba Isaya 55:5, mtakeni Bwana nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sio necessary. Ila kile kitendo tu umeshika ya kwamba Isaya 55, Zaburi ya 40, Zaburi ya nini? Ile Isaya 40:31. Sawa? Wana wale wazuri wanasema nini watachoka, lakini wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Sikumbuki kama ni Isaya 40:31, ila nakumbuka bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo niko kwenye gari naelekea Dar es Salaam, niko kwenye gari naenda Mwanza, nafunika macho naanza kutafakari, wanawali wazuri watazimia. Wanawali ni mabikira. Maana yake mabikira hawa ni vijana wa kike, wana nguvu zao za kimwili. Sawa? Wana nguvu zao za kimwili. Anasema vijana wenye nguvu watachoka, lakini wao wamngojea Bwana. Kumngoja Bwana maana yake kukaa kimya, kutulia, watapata nguvu mpya. Sasa angalia, tuko kwenye gari, alafu kufumba na kufumbua, mwenzako nimeshaji disconnect mwilini, nimejiconnect rohoni. Kinachopigwa pale kwenye gari ni nyimbo za dunia hii. Sawa? Kinachoonekana kwenye ile TV pale ni wale wanacheza hivi, wale mnawaonaga wale. Sawa? Yaani mimi Bwana nikiangalia hivi akili yangu haiko pale. Umewahi kumwangalia mtu afu umuone? Yaani nakuangalia hivi ukakazia macho alafu sikuoni. Alafu nashangaa nakuja na kugonga. Wewe unajua mimi nakuona alafu mimi sikuoni. Shida ni nini? Kuna vitu viko ndani. Haya macho yamefunguka hivi, lakini kilicho huku ndani sio huyu. Yaani ninaona kule ninakoenda, sioni hiki kinachoonekana hapa. Sawa? Kwa hiyo tunakuwa kwenye gari, kuna mziki A unapigwa, lakini kilichojaa ndani yangu sio mziki A, ni mziki B. Kwa ndani yangu panaimba, pana wimbo unaimba, kuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, lakini kinachoimbwa pale nje ni kile kingine kinachoonekana pale nje. Sawa? Hiyo inakuja pale ambapo tunakuwa kwenye kitu cha kwanza, unajaza neno, uwe na biashara ya kujaza neno. Soma Biblia, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia extent ambayo una uwezo wa kusimama ukatufundisha neno, hata hiki kitabu hauna.
Umeelewa? Kuna mahali fulani ukisema tusome Mwanzo 2:3, watu wanasema Mwanzo ndo vitu gani? Lakini unaweza ukaongea Mwanzo 2:3 bila kusoma. Unafikiri wakina Stefano walikuwa wanasoma siku ile, anahojiwa pale, unadhani ile Matendo ya Mitume 7 yote mistari zaidi ya 60, unadhani alikuwa anasoma? Alikuwa anaongea. Sawa? Alikuwa anasema Mungu alimtokea Ibrahimu akiwa Mesopotamia, akamwambia toka, akatoka, akaja mpaka katika hii nchi. Mungu Abraham alipofika kwenye nchi hakupata mzao. Mungu akamwambia subiri. Akasubiri, baada ya muda fulani akamzaa Isaka. Akamwambia uzao wako utaenda nchi ya ugeni. Hakuwa na mtoto. Akamwambia sasa sikiliza. Yule jamaa alikuwa anaongea Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Yaani yuko kwenye baraza la wazee, jamaa anaongea Torati yote pale. Wale wamekaa pale wanashangaa. Sawa? Alikuwa hafunui kusoma, lakini yalikuwa amekaa ndani. Hayo mliyoyasikia yakae moyoni mwenu. Ndio Biblia inavyosema. Yakae. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Huwezi mtumishi wa Mungu kuanza kutafakari kitu ambacho hauna. Sawa? Ili somo la meditation linakuwa gumu kwa sababu watu hawana kitu cha kutafakari ndani. Kwa hiyo nayo ni mashindano tena. Anataka atafakari neno, yanakuja mambo yake binafsi. Neno halimo ndani. Sawa? Leo tuna Wakristo hawasomi hata Biblia. Eti nani Mkristo hawasomi hata Biblia. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anachukua Biblia yake anakuja nayo kanisani. Wewe ni Mkristo na wewe ni mwanadini tu. Sio? Yesu asifiwe. Nakufundisha kwa nini Ukristo unakosa matokeo. Tofauti na kile tunachosoma kwenye kanisa la kwanza, kwenye Matendo ya Mitume. Tofauti na tunavyosoma Upentekoste wakati unakuja tena Tanzania baada ya uamsho mwaka 1905, 900 na ngapi na 9 kule Marekani. Sawa? Kuwa na kanisa moja Tanzania, kukiwa na kanisa moja Tanzania lilikuwa bora zaidi ya makanisa yote yaliyoko leo Tanzania. Sawa? Yaani kuwa na kajumba kamoja kama haka hapa tulipo. Na wale jamaa hawakuwa na majengo, si mnaelewa? Walikuwa wanasalia tu kwenye shule za misingi na sekondari. Au wanachukua darasa hapo wanasalia hapo. Sawa? Lakini Ukristo ulikuwa very effective. Yaani alikuwa akifika mtumishi wa Mungu mahali fulani, wachawi wote wanajua amekuja mtumishi wa Mungu hapa. Na suluhisho ni kuondoka, sio tukashindane naye. Ni kuondoka, waondoke, siku akiondoka ndo waje. Leo unafika wanakuja kukujaribisha kabisa. Tukamtest na wanakutest na wanakuweza. Hauko effective leo. Kwa nini? There is no meditation in the church. Masomo kama anayokufundisha hayafundishwaji makanisani. Nenda kakae uone kama ni kanisa gani wanakaa hapa, wanakaa hapa masaa matatu wanakufundisha meditation. Zaidi ya makanisa ya kisasa, pokea, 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 naachilia baraka, naachilia baraka hizo. Watu, Baada ya hapo wanatawanyika. Hawajui lolote la kwenda kufanya nyumbani kwao. Anasubiri Jumapili tena akapokea. Mtumishi wa Mungu akimsaidia anamwambia unataka kuchukua ardhi fulani, chukua udongo ulete. Analeta udongo kwenye kamfuko, anamwambia nimeibariki, kuanzia leo ni yako hapo. Wanakufa maskini kabisa, hawana hata kakiwanja kadogo. Sawa? Hawajui spiritual laws. Sawa? Kanuni za kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Meditation ambayo tunamaliza ibada saa 8 usiku uko macho. Mungu akamwambia Yoshua, utafakari usiku na mchana. Maana yake Joshua, sikiliza, haya ni maisha yako. Meditation is your life. You have to meditate day and night. Sawa? Ili uwe effective. Ukienda kwenye huduma unakutana na wagonjwa, unatoka wagonjwa wamepona. Watu wanabaki wanashuhudia, wanasema ulipokuja mwaka juzi ndo kupona kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Manake usingeenda. Mtu tayari ilikuwa ni tatizo. Anajua Yesu nini kingetokea. Sawa? Bwana asifiwe. Hata kwenye huduma mara fulani mtu yule mchungaji Jonathan ananiambia, baba, kuna ushuhuda nikushirikisha hapa, kuna mtu anatamani kuongea na wewe alikosa nafasi. Nini? Alikuwa anasumbuliwa, ameenda hospitali, amemwambia ugonjwa upone. Ulivyokuja ulifanya yale maombi, alienda amepona, ameenda kupima, yuko salama mpaka leo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Unaweza ukawa suluhisho la maisha ya watu. Sawa? Kila siku nyinyi ambao umepata neema kutana na mchungaji Jonathan huwa anatushuhudia. Na napenda kutoa ushuhuda wake kwa sababu yeye mwenyewe pia anashuhudia. Sawa? Baada ya kuathirika kwa miaka 7, 7 years ameathirika. Sawa? Anasema siku moja niko kwenye maombi nikasikia sauti, nenda kwa mchungaji Makunja. Mimi na mchungaji Jonathan tuliwahi kukutana siku moja, alikuwa anasali kanisa moja, nilienda kufanya semina pale. Sawa? Sio kama tulikuwa tunasali naye yule, hamna. Anasema na jioni jioni kama sasa hivi saa 12 naona namba ngeni inaita. Nikapokea. Halo halo, mimi naitwa Jonathan nani nani nani. Ndio, nakukumbuka. Sawa, ila namba yako nilikuwa sina. Ninaweza nikakuona, haina shida. Siku tukapanga siku. Tukakutana pale. Mimi kweli Mungu ameniambia nije nikuone. Mimi nimeathirika, nina miaka 7 ninaishi na virusi vya ukimwi. Nilikuwa kwenye maombi, Mungu ameniambia nije kwako. Nikamwambia mimi Mungu hajaniambia chochote. Ila kama amekwambia uje kwangu, maana yake anataka nikuombee. Simple like that. Sawa? Lete mikono tuombe. Tukaomba. Sawa? Nikapata fursa nikaenda kule, alikuwa anasoma kule. Siku moja tu niliomba, ulishuka utukufu wa Mungu kwenye ibada. Hizi ibada nafundishaga nashindwa kumaliza ibada. Wewe unahisi ni simu. Mimi imenitokea mara nyingi. Ndio maana sipendagi kwenda kwenye makanisa ya watu, kwa sababu ukienda kule wanakutimua. Wanakuambia roho ni wa utaratibu. Sawa. Sawa. Mimi sehemu nyingi makanisa ibada zile nishindaga kumaliza nyingi. Sawa. Nilipoenda kule na watu wanasema Mungu gani we? Mungu ajui sisi ni wanafunzi. Mungu yeye anashuka shuka tu. Ibada ikiwa saa 12:30 mara saa 3. Siku moja naye Mungu sio Asumani, umeme ukakatika. Nikasema hapa hapa. Si walikuwa wanasema wanawahi prep, wanaenda kusoma. Sasa umeme umekatika, wanaenda kusoma nini? Kitu saa 4 kasoro. Hakieleweki chochote pale, watu wamezama rohoni. Lakini ibada Bwana ilipoisha akasema Mungu gani huyo? Angalia ratiba kama sisi ni wanafunzi jamani. Nyinyi umeme umekatika. Yaani pamoja na kwamba Mungu amekata umeme, bado watu wana hasira. Sawa? Siku moja ile Mungu aliposhuka nikamuita, nikamkumbatia. Sawa? Nikasema Yesu Kristo, fanya jambo kama ulivyoleta huyu mtu kwangu na anaumwa, mguse. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia kapime. Pata muda naenda kapime. Wewe unamwambia mtu unaogopa asije akaenda kupima wakamwambia hujapona. Kupima nayo ni imani. Sawa? Wewe unaamini amepona, mwambie nenda daktari akucheki. Ulisema una kisukari, nenda kapime. Bado kimo, unaogopa nini? Omba tena. Jina la Bwana libarikiwe. Si Yesu ndo alitufundisha hivyo? Yule kipofu, unaona nini dogo? Dogo anasema naona watu kama miti inaenda. We, hawa sio miti, hawa ni watu wanatembea. Yesu akamwambia huyu bado, akaomba tena. Sasa mimi na wewe kwa nini tusirudie kuomba? Tuna matatizo gani? Kama Yesu alirudia na sisi tunarudia. Wewe tu una hofu nisije nikamuuliza unajisikiaje akasema bado. Wewe una imani. Jina la Bwana libarikiwe. Vile ambavyo nakaa nafundisha meditation, kutafakari ambako kunatuhamisha kwenda kwenye viwango vingine. I say meditation inahamisha watu. Ukiishi meditation bwana, nikwambie. Yaani tuko hapa, ukianza kumeditate unachukuliwa kabisa. Mimi nakwambia, mimi nakufundisha vitu ambavyo vinanitokeaga. Sawa? Masuala ya kufundishana theory hapa tunakaa sijui Paulo naye akachukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Mimi ninamchukuliaga Paulo kama reference. Kama ulimchukua Paulo, hata mimi Mungu unaweza kunichukua. Sawa? Siku moja nina meditate, niko kwenye mkeka pale, nikajikuta nimechukuliwa rafiki yangu. Bonge la kanisa hilo. Sawa?
Watu wanapona mle, watu wanapona, miujiza inaendelea. Nikashtuka, Mungu wangu, nimelala kwenye mkeka, niko chumbani. Nikasema da, hili tayari ni tatizo, tatizo lingine. Huu mkeka limekuwa kanisa kubwa hivi. Meditation, watu wanahama. Meditation, watu wanaona future yao. Meditation, watu wanapata fursa ya kujua tatizo ninalopitia chanzo chake ni hiki hapa. Kwenye meditation Mungu anakuchukua, anakuonyesha, bomoa kile kizingiti kile. Usipobomoa kile pale bado itakuwa shida. Tafakari neno. Cha kwanza unachokitafakari ni neno. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, lakini atafakari maneno yake usiku na nini na mchana. Sawa? Angalia faida inayoonekana kwa Joshua. Mungu anamwambia Joshua, hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako na kisha ndipo utakapostawi sana. Umeona? Kufanikisha mambo yako panahusisha meditation. Ili mambo yako yafanikiwe, ili masomo yako yafanikiwe, ili biashara yako ifanikiwe, ili huduma ifanikiwe, lazima ufanye meditation. Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kutafakari neno. Hii sio biashara ya wachungaji na mitume na manabii. Mfanye biashara atafakari neno ili biashara yake ikue. Mwanafunzi atafakari neno ili akiingia kwenye chumba cha mtihani, Roho Mtakatifu anamkumbusha majibu. Umeelewa? Aise, umesoma, umesoma, umesoma. Unaenda pale mtihani ulivyokuja ukiangalia mtihani ujue uandike nini. Roho Mtakatifu anambia shika kalamu. Anza kuandika. Aise, rafiki yangu unaandika bwana. Unaandika ukipiga hujui ulichokiandika kutoka kule juu. Hiki ulichomalizia umesahau. Unasikia msimamizi anasema pens down, the time is out. Unaenda kukusanya unasema anajua Mungu. Matokeo yanatoka umepiga A. Watu wanasema amebahatisha. Wewe unasema hatubahatishaji watu tuliookoka. Tunapata kwa neema ya Mungu. Umeelewa? Bwana asifiwe. No. Yaani unakuta kuna watu unawafundisha wapo kanisani, wameokoka, ni wanafunzi, hawana imani na Yesu. Tumetuje kwenye ibada, ana maneno mengi. Fanya biashara, funga duka lako masaa matatu, uje hapa tumwabudu Mungu, tapata hasara. Huna Mungu wewe. Huna Mungu. Mwingine ananiangalia hapa sasa, sio? Ana Mungu. Sawa? Ukiwa na Mungu, ukianza kumeditate, unafunga duka, ukirudi ukilifungua, ile foleni ile ilikuja, inasema ulikuwa wapi? Tulikuwa tunakusubiri wewe. Wanasema hii bidhaa huwa inapatikana kwa Makunja tu. Sio mchungaji Makunja, Makunja tu. Mimi ni mfanya biashara sasa. Nikiwa mchungaji, kila mtu anatamani akae na mimi nimchunge. Meditation. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho ukijua ukakiishi. Shida ya kanisa alitendei kazi mafundisho. That's a very big problem of the church. People are not doers of the word of God. Watu ni wasikilizaji tu. Na Biblia inasema iweni watendaji wa neno, msio wasikiaji wa sauti. Ukisikia kufunga rafiki yangu, funga. Ukisikia kunena kwa lugha, pambana. Useme nikinenaga dakika mbili tu kanakata. Pambana rafiki yangu. Jitahidi. Haya mambo yanahusisha kujitahidi. Sawa. Uvumilivu tunda la Roho. Vumilia kunena wewe. Sifikiri tunavumilia tu matatizo. Una rababoshi. Rikarababosa taya zinavumilia. Wewe zikianza tu kuuma atakuwa sio Mungu huyu. So jitahidi. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Unatafakari neno. Kitabu hiki cha sheria. Kwa jaza neno, kusanya neno. Ndio maana ninasoma neno. Kuna wakati fulani ninasoma wewe. Kuna baadhi ya siku huwa na misi, nikimisi tayari siku ya pili yake navuka nini na uchungu. Jana sikusoma hapo jana. Sawa. Piga 10, siku zingine sura 20, siku zingine 5, siku zingine ngapi. Ninabidii kusoma hiki. Hiki. Hiki ninasoma. Yaani nikisahisha mitihani kule nikichoka tu. Tayari nishafunua Biblia. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo sijawahi kusahau hata nikisafiri. Aka kajamaa sijawahi kukasahau aka. Aka sijawahi kukasahau. Yaani naingia lodge nikifunika macho, asante Yesu nimefika. Dakika chache Nimekaa sawa, nachukua Biblia yangu. Soma pata sura 5, napitiwa na usingizi, asante Yesu, napumzika. Sawa. Ndio maana naweza nikasimama masaa 3 nafundisha, sina hii Biblia. Popote wakati wowote mimi naweza tu nikaamka tu hivi, karibu tupe neno, nikatoa neno masaa 6. Kwa nafikiri mliniambia uje hapa utakuwa na masaa 6 kufundisha, no. Ili likae kwa wingi ndani. Sawa. Wakati mwenzako tukisema utufundishepo neno, ana hata kamstari kamoja ameshika. Anaanza. Jamani, wamenishtua tu hapa hapa. Si mmeona wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Jamani, mnatisha macho yenu. Jamani, macho ni madogo lakini mkiniangalia sana natisha. Siniangalie sana. Hapa natafuta mahali panasema heri mtu yule asiyekaa kwenye baraza la waongo.
Mizaa.
Baraza la mizaa. Baraza la mizaa ndio natafuta hapo.
Zaburi 1
Zaburi 1 mstari wa ngapi?
kuanzia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Zaburi 1 mstari wa kwanza. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa kunisaidia. Zaburi 1 nayo ajui ilipo, anafunua Biblia yote mpaka anaenda kule kwenye cover page. Mnajua hapa anaandikagaje kule? Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Zaburi, ukurasa wa 711. Kuna watu wengine kanisani wanatupotezea hadi muda. Yaani unatoka huko umeacha mambo yako, mnaelewa? Umeacha vitu vyako, umesema niende kanisani, unakutana na mtu fulani analeta masiara tu pale kanisani. Hamna chochote anacholeta. Hamna chochote anachodeliver. Yaani nikiacha mambo yangu nikija kanisani, natoka nasema heri nimeacha mambo yangu. Kuna kitu nimekipata. Sema mmoja analeta masiara tu pale. Baada hapo anaanza kujisifia, mnajua mimi ni engineer. Wewe unajua? Mimi ni engineer. Sema engineer. Sasa sura kujua engineer ni nani? Hebu nikueleweshe vizuri. We tumekuja kusikia neno. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza tunatafakari neno. Sawa? Cha pili, natamani ni kuongezee kasi kidogo hapa tumalize. Cha pili tunatafakari nini? Kutafakari neno, ongeza Timotheo wa kwanza 4:15. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Angalau nikuongezepo faida ya kutafakari neno. Timotheo, waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 15. Paulo anazungumza na mwanaye Timotheo. Sawa? Anamwambia hivi, uyatafakari hayo, ukae katika hayo. Sasa ngoja ili twende smart. Sawa? Nataka tuanze mstari wa 9 kusoma. Ila shauku yetu ni mstari wa 15. Sawa? Anasema hivi, ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Mstari wa 11. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiutafakari ujana wako. Asiwi udharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na katika mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Bidii katika kufanya nini? Katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Wazee ni wachungaji. Sawa? Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Angalia, usome, uonye, ufundishe.
Usome ni neno la Mungu. Sawa? Sababu tayari Paulo alishamuonya Timotheo. Amemwambia hadithi za kizee ujiepushe nazo. Sawa? Hadithi za kukaa na kuangalia movie. Movie si ndo hadithi za kizee au nyewe mnadhani? Hadithi za kizee watu wanakuwa kama wanauana afu hawauani. Si ni hadithi za kizee hizi? Zamani sikuwa ni babu na bibi sikuwa natukalisha pale chini. Wanasema palikuwa na mtu zamani, bibi, palikuwa na mtu. Yaani unaona hiki kijiji chote alikuwa akikaa anaenea kijiji chote, wajukuu ana pay attention. Alikuwa mkubwa. Mtu anaenea kijiji chote. Siku moja akatokea mwingine mdogo, akaja kambana, naye akawa mdogo, afu mdogo akawa mkubwa, akawa anajaa vijiji vitatu. Pale watoto wote wametulia. Hadithi hadithi, hadithi njoo, uongo njoo, tamkole. Kwa hiyo hadithi bwana, maana sijui hadithi wanajua zina uongo ndani. Sawa? Hizo zinaitwa hadithi za kizee. Sasa leo hadithi leo bibi gani anakalisha watoto wake anawapa hizo hadithi? Leo ni movie za Kikorea. Series ya kwanza mpaka 5000. Na mtu yuko smart, niko ya 700. Wenzako wako kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati huko hadithi ya 100 huko venini? Episode ya 700. Umeona? Zile ni hadithi za kizee. Movie za mapenzi, watu wanaigiza kufanya mapenzi. Hizo ni hadithi za kizee. Paulo akamwambia Timotheo, hadithi za kizee ujiepushe nazo. Kwa anapomwambia soma, manake soma nini? Timotheo, soma neno. Sawa? Fundisha, fundisha nini? Fundisha neno Timotheo. Onya sawa sawa na nini? Sawa sawa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Akimaliza anasema sasa, sikiliza mwanangu Timotheo, ulitafakari neno, ukae katika neno, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote, ili watu wote waseme huyu jamaa. Unataka watu wa kuappreciate. Yaani leo kwenye kizazi chetu, yani siku hizi hata wachungaji unajua hata hawajulikani kama ni wachungaji. Anasema mchungaji anaitwa Dr. Makunja. Sio mchungaji Makunja. Siku hizi mchungaji sio kipaumbele. Sawa? Siku hizi watu wanajisikia fahari kuitwa doctor, doctor, doctor. Na sasa hivi wamehama udokta ni maprofesa. Sawa? Profesa, profesa, profesa. Lakini akisimama profesa hana kitu. Yaani unaona prof, unaona prof ni mkame kama wakame wengine. Sasa huyo profesa wa theolojia, hii Biblia ameisomea mpaka amepata degree 4. Kweli? Hamna. Hamna, huyu jamaa sio profesa. Huyu atakuwa alisomea nyuki, sasa anahubiri Injili. Huyu profesa alionao ni wa nyuki. Ila sasa anahubiri leo. Na inaonekana huyu jamaa anahubiri leo tu. Hata hubiri siku nyingine. Ndio mwenyewe baba askofu huyo. Sawa? Umeona shida tulionayo? Huwezi, yaani ukikutana naye mara moja, huwezi kutamani kukutana naye tena. Lakini kuna watu ukikutana nao unasema yule jamaa aje tena, yule jamaa nimsikilize tena, yule jamaa, yule jamaa. Ukikutana naye mara moja unatamani ukutane naye tena. Unasema nilichelewa wapi kumfahamu huyu jamaa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu ni mzuri wewe. Uyatafakari haya, ukae katika, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote, ili watu wote wakikutazama waseme I say huyu jamaa anaendelea vizuri. Wenye wivu watasema ni mapepo tu yanamwendesha. Wenye wivu, sawa? Wasio na wivu watasema huyu jamaa na Mungu. Mimi nawaambia ukweli, huyu jamaa na Mungu. Wenye wivu, yaani lazima tu na ukitaka kujua kama unaendelea vizuri, lazima upate comment. Sasa hata Mungu, watu watasema ni muongo. Kwa nini? Wamekusikia. Wasingekusikia wasingesema wewe ni muongo. Sawa? Hana lolote. Kwa nini? Wameona una jambo. Wanajitahidi, wanataka walificha lifichike. Unaweza ukaficha kikohozi.
Sawa? Jamaa wanajitahidi wakuzime, hauzimiki. Sawa? Msimuite yule kwenye semina, yule imani alionayo ni ya uongo. Amejuaje ni ya uongo? Uliwahi kuinteract nao ukafanya vitu visivyo vya kawaida. Ndio maana wakanotice wakasema, tukimleta atatufunika huyo, tumfungie nje. Ili kuendelea kwako kuwe dhahiri. Ukikaa kanisani watu wakikutazama wanasema huyu jamaa anaendelea vizuri. Ukienda kwenye huduma wanasema anaendelea vizuri. Lazima utafakari, uyatafakari hayo, ukae katika hayo. Sio event, sio tukio kwamba hii ni wiki ya meditation halafu inayofuata leo ni siku ya kutafakari, siku ya pili ukae katika.